Aya, Bungoma oye! Biikab Cheptais ochamgei. Omi komie? Omi chonjo? Amune koroni? Boiboi lagok ane tuga. Chamegei tuga. Mheshimiwa Spika yetu na wageni wote ambao tuko nao hapa tukiongozwa pia na Majority Leader, leo tuko na furaha kufika hapa Mount Elgon, nchi yetu. Unajua Spika, hapa ndio mababu zetu na wenye walizaa mababu zetu walianzia maisha hapa kabla waingie sasa mpaka mahali tuko huko huko mwisho ya dunia. Na tukikuja hapa Bwana Spika, tunasikia ni kama tumeitwa kabisa na Poyot yule mzee kabisa mwenye alizaa sisi, na tunafurahi sana. So nataka niseme kwa ufupi, tumekuja kwa minajili ya kazi mzuri yenye Mheshimiwa Kapondi ndugu yetu na Rais wa Jamhuri ya Kenya wametufanyia hapa area hii ya Cheptais, na tutazidi kuja hapa na tutafurahi, tutakuja pamoja. Siku ile ingine tulikuwa na sherehe Kapkugo kokikakibwan akanyoke boiboin akebiyose komie, na tutarudi hapa tena kwa minajili ya maendeleo na kwa mambo mengi, kwa sababu tunataka nchi yetu ikue pamoja. Hapa Bungoma iko ndani ya Kenya, iko ama haiko? Kitambo kidogo kulikuwa na shida hapa kwa sababu wananchi wa hapa walikuwa na feel sidelined, lakini saa hii si wako ndani ya serikali, si mko ndani ya Kenya? Kwa hivyo tunataka kusema ya kwamba Bungoma iko Kenya na Kenya ni moja. Hatuna Kenya mbili, hatuna Kenya tatu, hatuna Kenya nne. Tuko na Kenya ngapi? Na tuko na rais ngapi? Tuko na nchi moja, tuko na rais moja. Kwa hivyo tumekuja hapa ndio tushikane na viongozi wenu na nyinyi, ndio tuendelee kufanya kazi pamoja na kuhakikisha kwamba maendeleo pia imefika hapa kama venye inafika sehemu kote Kenya hii. Ile jambo tu ya mwisho yenye mimi ningependa kusema ni kwamba hatutaki watu wetu wa kila kona nchi hii haswa ya Bungoma wapotoshwe na siasa yenye haina mwelekeo. Tunataka hawa wananchi wakae ndani ya nchi yetu na serikali, ndio maendeleo ifike hapa Bungoma. Wale ambao wanang'ang'ania mambo ya viti hapo mbele, kama ni kiti ya rais, kama ni kiti ya governor, kama ni kiti gani, tuachie nafasi viongozi ambao wako kwa viti saa hii watufanyie kazi, ndio baadaye tukuje tujue ni nani hajafanya, nani amefanya. Na kama wewe ni kiongozi, especially tunasikia kuna kiongozi ingine na zurura zurura hapa. Kama wewe ni kiongozi, unavaa kuwajibika kwa kazi ambayo umepewa na raia kufanya, na uache kusahihisha wengine as if wewe kazi yako ni kusahihisha. Sisi kama wajumbe na masenators yenyewe tuko na haki ya kusahihisha executive, lakini hiyo sio executive ati anaamuka yeye ni executive ya county anaanza kusahihisha executive ya national. Wewe kwanza kazi yako ni bure, ni fake, hujafanya chochote yenye inastahili hata watu wafurahie. Kwa hivyo tungependa kuomba viongozi na watu waache kugawa watu. Hii nchi ni moja, sisi ni kabila moja, sisi ni mandugu, sisi ni jamii moja, sisi ni nchi moja ya Jamhuri ya Kenya, na hatuwezi haribu nchi yetu kwa siasa duni. Wewe kama unataka kiti yoyote ama chochote kenye unataka, mwaka 27 ni mwaka 2 tu peke yake. Wewe ng'ang'ana, tukutane huko kwa debe. Lakini as of now, waacha rais afanye kazi, waacha watu wote ambao wameajiriwa wafanye nini? Wafanye kazi. Makelele mingi hatutaki. Kwa hivyo especially nataka niambie rafiki yangu mwenye kazi yake wakati alikuwa hapo nyuma, kazi yake ilikuwa ni kudharau watu, kazi yake ilikuwa ni kufunga watu, kazi yake ilikuwa ni kudhulumu watu. Ati saa hii juzi aliwekwa pingu moja tu, jamaa anatetemeka. Kobota njito kukila mamwok longit, oh kokirat safarit agenge kityo. Wewe na wewe ndio ulikuwa unaagiza watu wafungwe wakati ulikuwa regional commissioner. Mimi ni mmoja wa wale ambao niliteswa kwa hiyo serikali ilienda.
Na wakati watu wanaongea wanatuambia mambo ya mateso, ambia sisi pia ile mateso sisi wengine tulipitia. Mimi mwenyewe sikuwa najua nita survive to see even the presidency ya William Samoei Ruto, na nashukuru Mungu kwa sababu tumesurvive. Wale watu ambao walidhulumu watu, waliua watu, walifunga watu, you have no business lecturing us. You have no business lecturing us. Hata sisi tunajua machungu yetu, lakini hatuongelelei kwa sababu tunajua yaliyopita si nini. Tunataka Kenya isonge mbele. Kwa hivyo nataka niombe nyinyi watu ya Bungoma, tukae gangari. Watu wasiwadanganye ati muende kando kando ya serikali. Serikali ndio hii iko hapa. Unatafuta ile iko juu ama unatafuta ile iko chini? Niwaulize big up Cheptais. Omache kimyet netom kenai ngokikwonye ala nekakorur. Omache nemi meset? Kale ii. Otoroktoi nebelbelionu anan nerobu keter. Kaikany Kipsigisiek kouwekitu cho, lakini aisuru. Aisuru kikole Kapondi kocheng'won mbaret en yu tulwet ireu. Okakuskong oker komi mureret nekoker nekamaket. We Kapondi, mimi sitoki hapa leo. Ile shamba lazima pipate na nimeangalia around. Nimeona mtu. Siwezi toka hapa. Kwa hivyo asanteni sana. Mungu awabariki. Asante sana.